Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Tafadhali zidi kupiga subscription, zidi kushare content zetu, at least kuelekea kwa grupu 1 2 3, tuendelee kukaa familia kubwa. William Ruto kwa mara nyingine ameweza kujipata kwenye tabu ama kwenye matatizo baada ya kuweza kuwaachilia maafisa wa polisi mnamo siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2024, wakamkamata mwanaharakati mtetezi wa wanyonge Morara Kebaso. One of the reasons as to why wanamkamata Morara Kebaso continuously ni kwa sababu Morara amekataa kabisa kutishwa. Morara amekataa katakata kuuziwa uoga. Morara amekataa katakata kukua sellout, yani kununuliwa, kuwekwa ndani ya serikali. Sote tunajua kwamba the likes of Makaure wameweza kununuliwa Kasmuel. Siku hizi unampata anatembea na kinara wa muungano wa Azimio, na kipindi ambapo unaonekana kinara wa muungano wa Azimio, of course huko ndani ya serikali, upende usipende, because Raila Odinga na William Ruto sasa hivi ni kitu kimoja. So baada ya serikali kuweza kumkamata Morara Kebaso, William Ruto amejipata kwenye tabu. Morara Kebaso alikamatwa kwa masaa 3, baadaye akaachiliwa. Just imagine mnakamata mtu kipindi ambapo mimi ninahisi kwamba unamkamata mtu inaashiria kwamba umeweza kupata ushahidi kwa kile ambacho mnamkamatia. Walimkamata for 3 hours tena wakamwachilia for free. Yani, I'm very happy that they are making Morara Kebaso popular, because kama Morara Kebaso hangekuwa anafanya jambo ambalo linatisha serikali, hangekamatwa. Hangekamatwa. Ebu wewe mtazamaji wangu, toka kwenye hiyo barabara yako, ebu zungumza uone kama utakamatwa. Huwezi, kwa sababu haujulikani. Lakini Morara Kebaso kwa sababu amejulikana na Wakenya wote, so hii serikali huwa inaogopa sana kwamba sasa hivi hatuna opposition. Morara Kebaso anaonekana kama opposition leader. Wanaogopa sana kwamba huenda kaharibu kura za William Samoei Arap Ruto. So ninataka niweze kukueleza sababu ambayo Morara Kebaso aliweza kukamatiwa na mbona akaweza kuachiliwa bure bila makosa, bila kuweza kuitishwa hata shilingi. So kwenye mitandao ya kijamii Morara Kebaso baada ya kuweza kuachiliwa alikuja kwenye mitandao ya kijamii akaandika hivi: I have been released on free bond from Karen Police Station for uttering the words kufa makanga, kufa dereva. I'm back in town like I never left. Thank you guys for fighting for me. I will always fight for you. You are mine, I'm yours. Kaende kaende. Where were we? Where were we before I was interrupted? So Morara akakuja akatuambia kwamba ameweza kuachiliwa bila ya hata kuweza kupigwa fine, na akasema kwamba makosa ambayo yaliweza kufanyika akaweza kukamatwa ni kwa sababu aliweza kusema kwamba kufa makanga, kufa dereva. So haya maneno ambayo Morara aliweza kusema kwamba kufa makanga, kufa dereva yalikuwa yanaashiria nini? Yalianza kivipi? Sote tunakumbuka kwamba siku ya Ijumaa na Jumamosi ilikuwa ni public participation, siku ya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi wa Kenya, kupata mawazo ya Wakenya kuhusiana na mswada wa kuweza kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani. So Wakenya wakaweza kusema kwamba endapo Gachagua ataweza kuondolewa, William Ruto aweza kuondolewa vile vile. So wananchi, sio Morara Kebaso, wananchi wakaweza kumlinganisha Rigathi Gachagua kama makanga, then William Ruto kama dereva. Wakenya wote wakasema kwamba kufa makanga, kufa dereva, yaani ni short, wote waende nyumbani. Na Morara na yeye akaweza kusema kwamba kufa makanga, kufa dereva, wote waende nyumbani, because hii serikali yote inaonekana kwamba wao ndio wanatutesa. Eti sasa aliweza kuzungumza hayo, ndiyo sababu iliweza kufanya akakamatwa. Serikali iliweza kushindwa kuleta ushahidi, wakamwachilia bure. I'm just happy they are making Morara Kebaso famous. Let them continue arresting him because wao ndio wanaonekana wenye makosa. Wao ndio wanaonekana kwamba tumeweza kurudi kwenye enzi za Moi. Sasa for God's sake, Morara Kebaso alikuwa na makosa gani kwa kuweza kusema kwamba kufa makanga, kufa na dereva? Kwa sababu gani, ladies and gentlemen? Hata mimi naweza nikasema kwamba kufa makanga, kufa dereva, na nina sababu ambazo zitafanya niweze kusema. Number one, hii serikali ikiongozwa na Rigathi Gachagua na William Ruto ndio wale wale kipindi cha kampeni waliweza kutuambia kwamba sisi vijana wa Gen Z, sisi wale ambao tumeweza kumaliza university, colleges, TVETs, tunaweza tukapewa kazi wakichukua uongozi. Hadi wa leo wengine wetu tumeweza kutembea kwenye maafisi mbalimbali, hakuna kazi. Kazi zinapeanwa kulingana na jinsi ambavyo inajulikana. Kazi zinapeanwa endapo uko na godfather kule mbele. So nikisema kwamba kufa makanga, kufa dereva, ninaashiria kwamba wote waende nyumbani. Kipindi cha kampeni waliweza kutuambia kwamba watapunguza ushuru, wataleta kazi kwa vijana, hawataweza kuwakamata wananchi, hawataweza kuwaabduct wananchi. Nikisema kwamba watu waende nyumbani, kufa makanga, kufa dereva, nitakuwa na ushahidi. Inaonekana kwamba Morara Kebaso alielezea maafisa wa DCI ambao waliweza kumteka nyara kwamba hichi ndicho ambacho nilikuwa naashiria nikisema kwamba kufa dereva, kufa makanga. Akaachiliwa bila kutozwa faini yoyote. Like now, ukisema kufa dereva, kufa makanga, kuna shida gani kipindi ambapo serikali hii ya William Ruto ndiyo imeweza kuuza JKIA kuelekea Adani? Serikali hii ndiyo inawalazimisha wananchi kuweza kutoka NHIF kuingia SHIF. Kuna makosa gani? Hawajaweza kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na kuuzwa kwa JKIA, lakini maoni ambayo wanakusanya ni ya kumuondoa Gachagua mamlakani. Hawakuweza kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na jinsi ambavyo watahamisha wananchi kutoka NHIF kuelekea SHA. Lakini hiyo hiyo serikali ndio inakataa isiitwe kufa dereva kufa makanga. Sometimes lazima tuweze kuambiana ukweli. So wakaweza kuona kwamba Morara Kebaso alikuwa anawachochea wananchi, wakatae William Samoei Arap Ruto, wakamkamata. I'm just telling the government that they are making Morara Kebaso popular. Sasa makosa kama gani haya sasa ya kumkamatia Morara Kebaso? Surely William Ruto is just luring himself to a hole. Anajirusha ndani ya shimo yeye mwenyewe. Sasa hivi anaonekana kama uongozi wa Moi ndio umeweza kurejea mahala ambapo wananchi hawana uhuru wa kuzungumza. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Piga subscription. Asanteni sana.